Mtazamaji na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yako. Bado tupo msibani kwa Captain G Habash, miongoni mwa watu ambao tumekutana nao katika kujumuika na familia, ndugu, jamaa na marafiki katika kuaga mwili wa G Habash. Ni mwamba kabisa hapa Kuvi, Salim Jabil mwenyewe. Tutapiga naye story mbili tatu, amemfahamu vipi marehemu, lakini ni nini ambacho amejifunza kutoka kwake na mengine mengi ambayo pengine sisi hatuyafahamu kuhusu G Habash. Tumesikiza historia ama maneno machache aliyoyatoa Seba akimzungumzia G Habash kuwa na mchango mkubwa kwa media ya EFM pamoja na TVE ambako ndipo Kuvi anafanya kazi. Brother Jabil, heshima yako kwanza bro.
Shukran sana.
Yeah. Moja kati ya kitu ambacho binafsi nikikiona kwa Jabil ni uhalisia. Real man, mtu ambaye anafanya kitu kikubwa sana katika tasnia ya muziki lakini pia na utangazaji kwa ujumla. Mtu akikwambia sifa kama hizi unazichukuliaje tukianza na wewe binafsi bro?
Kwangu mimi na sichukulii poa, nachukulia kama ni heshima ambayo watu watakuwa wamenipatia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni jambo la kushukuru pia, kwa sababu kuna watu wanafanya vitu vingi tu na vizuri pia. Kwa hiyo haimaanishi kwamba labda mtu akikwambia hivyo amejishusha ama nini, kwamba tu ame appreciate, sio. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru na ni jambo ambalo linatia moyo na kuona kwamba walau mchango wangu unathaminika. Yeah.
Jabil, wewe ni mtu wa classic. Kwa classic ni vitu bora vya muda wote. Leo tumekutana katika msiba wa kaka yetu Gardner Captain. Nikisema utoe kwenye classes ama ukizungumzia uclassness wa Captain, unamzungumziaje bro?
Of course the classic inahusisha kutoa heshima kwa watu mbalimbali ambao kimsingi wamefanya mambo makubwa ambayo yameheshimisha tasnia ya burudani, sio kuanzia kwa waimbaji, I mean Bongo Flava, lakini pia kuna wakati tunadili na waigizaji na wadau wengine mbalimbali ambao wamekuza sanaa mbalimbali, ndio maana tumekuwa tunawaalika. So kwanza kimsingi ni kwamba yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao niliwaweka kwenye list kwamba nitawaalika. Kama umeshakuona nishafanya na Sebastian Maganga ambaye ni mmoja kati ya watangazaji ambao waliinua sana game. Kwa hiyo hivi vipindi vinakwenda kwa series. Kuna wale waliotangulia siku za nyuma kama hao kina Taji, kina Sebastian Maganga, kina Mike Mgama. Alafu kuna hao ambao walikuja wakafuatia wakapokea. So Gardner ni moja kati ya wao ambao walipokea game na wakaikuza. Of course tunapomzungumzia Gardner, mchango wake ni mkubwa sana kwenye Bongo Flava. Amesaidia wasanii wengi sana kuwa promote, kuwasimamia. Juzi nilikuwa na AY, alikuwa ni moja kati ya watu ambao Gardner alipata kuwasimamia. Mwasikia Mandojo na Domokaya hapa, alisimamia albamu yao, so mchango wake ni mkubwa sana. Lakini pia kimsingi Gardner ni one of the best kabisa kutouch mic na nadhani kabla yetu sisi, mimi wakati nahangaika na masomo na nini, nilikuwa namsikiliza, unakuwa wewe mwenyewe unakubali kabisa, akipiga ma top 10 kipindi hicho kabla ya Jahazi ile na nini, alipoingia kwenye Jahazi baadaye mimi nikapata nafasi ya kufanya naye kazi Times FM, kulikuwa kuna kipindi pale maskani, nikafanya naye tena kazi EFM. Yali alitangulia kuondoka Times akaenda EFM, na baadaye nikafika mwaka wake wa mwisho anaondoka EFM kurudi Clouds, ya nikamkuta tena pale. So ni mtu ambaye alikuwa namuona, moja ya sifa zake ni mtu ambaye anapenda kujiandaa. Unamuona anawahi mapema, na akiwahi anakaa pembeni anasoma content ambazo ameandaliwa na nini. So ni mtu ambaye kidogo alikuwa anaelewa kile anachokifanya, lakini kimsingi yeye ni classicist, yani ni one of the best kabisa, yani kuishika mic. Unajua, tukizungumza watangazaji ambao walikuwa wanavutia watu wengi, nadhani alikuwa anaongoza mara nyingi, yani kwamba wake kwa waume wanampenda, vijana, watoto, lafudhi, unajua utamshi wa maneno, nakshi zile na nini, ni mtu bora kabisa ambaye amewahi kushika mic katika utangazaji, yani atabakia kama ni alama kwa watangazaji wengi sana. Yeah.
Nikisikiliza maneno yako brother Jabil, inaonyesha wewe ni kama umekanyaga katika baadhi ya nyayo ambazo yeye amepita. Umekutana naye Times, akakutangulia akaondoka, akaja EFM ambako ndipo unafanya kazi sasa, ulimkuta pia. Wengi wamezungumza kama ni miongoni mwa watu ambao Bongo Flava ameishika ameikuza. Lakini moja ya sifa kubwa ambazo nimesoma hata kwa baadhi ya watangazaji ni kwamba hakupenda mtu mwingine aonewe.
Ni matukio gani machache ambayo wewe umejaribu kushare naye katika kazi unasema da, hapa jamaa alifanya kitu ambacho sikukitarajia katika hali ya ubinadamu?
Yeah, unajua kwenye kazi hizi kunakuwa kuna changamoto za hapa na pale. So mi mara nyingi nilikuwa nikipata changamoto kazini wakati niko Times, nilikuwa napiga naye story na alikuwa ananipa ushauri. Kuna wakati mmoja kati ya vitu ambavyo navikumbuka, wakati niko Times kuna jamaa fulani walinifuata, walikuwa wako mkoa. Kwa hiyo walinifuata wakiniambia kwamba wanataka niende nikasimamie redio yao, nafikiri ilikuwa Tanga. Kwa hiyo walinipa ofa nzuri yani ya kuondoka pale Times. Lile jambo sikumwambia mtu yoyote kabisa, nikaa nalo, lakini nikamvuta yeye chemba. Imagine nani nilimwamini. Pale Times sikumwambia mtu yoyote. Na I think hata leo ndio itakuwa siku ya kwanza watu wanaweza kuwa wanajua wa Times. Nikakaa naye chini nikamwambia, bwana bro, kuna ofa imekuja hapa, jamaa amesema watanipa 1 2 3. Akanambia du, unajua eh? Akanambia hiyo usiache hiyo ofa hiyo. Aliniambia hivyo. Kwa hiyo alinipa nguvu kwa sababu kwanza nilikuwa naogopa kwamba naacha sehemu ambayo tayari niko stable naenda kuanzisha maisha mengine mapya. Bahati mbaya sana, yani isivyo bahati bwana, wale wamiliki wale wa kile kituo wakati wanarudi kwenye safari yao walipata ajali. Kwa hiyo nadhani kuna mmoja alifariki ama nini, lakini mmoja pia aliumia umia nadhani. Kwa hiyo ile dili ilisimamia pale, na nafikiri hata walipokuja kuendeleza biashara zao ikawa tena mambo mengi yalikuwa yamevurugika. Lakini kama ina maana kwamba kama ingekubalika, manake mimi ningeweza kwenda na ushauri ilikuwa umetoka kwa Gardner, so ingekuwa labda nimeanzisha kitu kingine kipya ambacho pengine kingeleta matokeo tofauti. Lakini yote kwa yote tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba alinipa ushauri, lakini Mwenyezi Mungu alileta mwelekeo mwingine, mambo hayakuwa kama vile ambavyo alinishauri. Lakini hata hivyo tukaendelea, tukakutana EFM na bado tulikuwa tunapiga story sana tu, yani mbalimbali, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda muziki na nini na mambo ya classic haya, naye ni mtu ambaye anajua sana pia. Kwa hiyo unajua ukikutana na mtu ambaye anajua muziki kama wewe, mna share stories nyingi sana. Tulishare stories nyingi, yani nyingi, hadithi nyingi sana. Na mwenyewe alikuwa kila anaponiona hata barabarani yani. Unajua anatumia AKA ya Kuvichaka. Kwa hiyo akiniona huwa anaita Kuvichakas, anaweka Z mbele. Ni kitu ambacho huwa tangu msiba nani naiona, kwa sababu kuna siku moja juzi kati tu hapa tulikutana barabarani. Mimi nilikuwa nimesimama, yeye anapita na gari akaita hiyo Kuvichakas. Kwa hiyo bado I can remember that yani vizuri. Yeah.
Brother Kuvi, na mimi nikuite bwana kama hayati wetu Kuvi Chakas. Unafanya kitu kikubwa sana kwenye kipindi chako. Yawezekana sifa zako zisizungumzwe sasa, lakini mimi binafsi napenda nikupe maua yako ukiwa hai, sio Brother Gardner akiwa ameshapumzika. Umesema mlikuwa mna share story nyingi sana na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafuata kwenye classic ya EFM, kipindi bora kabisa kwako. Ulishampa taarifa ya kuomba appointment naye tayari au bado hata kumfikishia andiko?
Actually sikuwa nimemcontact. Sikuwa nimemcontact, lakini mimi na list naiandika. Kwa hiyo nikiandika kwenye ile list huwa kuna watu nawaandika huko kwenye simu. Kwa hiyo kuna majina mengi huwa kuna nani hapa wanaandika. Kwa hiyo unakuta naye nikawa ni moja kati ya watu ambao walikuwa nimeshawaweka kwenye fikra. Yeah, najua wakati mwingine ni mpaka mtu mkutane, na kwa bahati mbaya hatukukaa ile, hatukupatana tukakaa hivi. Mara ya mwisho nilimuona kwenye ilikuwa ni siku ya dua ya marehemu mke wa Gerald Lahando, walikuwa wanafanya dua pale nyumbani, nikawa nimeenda kushiriki, kwa nilimuona Gardner, lakini kwa sababu pale kidogo palikuwa pana watu wengi na nini, hatukuweza kuongea, lakini tulisalimiana yeah. Kwa hatukupata ile muda wa kukaa chini na kuzungumza.
Mara nyingi tukiwa kwenye misiba kama hivi, huwa watumishi wa Mungu wanakuwa wanatuambia kwamba maneno mengi ambayo tunayazungumza si kwa sababu ya yule aliyeenda, inakuwa ni mahususi kwa sisi tulio hai, kwa sababu aliyefariki hawezi kuyasikia tena. Lakini tuna bahati moja mbaya sana, sifa zetu nyingi huwa zinatokea ama zinajulikana baada ya kuondoka. Una kipi cha kumwambia mtu yeyote ambaye kwa namna moja ama nyingine ana tuseme yuko hai sasa, anajua ubora wa mtu na hamwambii, lakini anaondoka ndipo ubora wake unakuja kuzungumzwa sana? Unadhani shida iko wapi na nini hasa kifanyike?
Maisha na mambo mengi sana.
Tena ningependa ujitolee mfano mwenyewe, tusije tukamtolea mtu bwana tukatengeneza ugomvi. Nimeuliza hivi na ukatisha, bahati mbaya ni kwamba je, unadhani thamani ya kile unachokifanya jamii inakupa?
Yeah, unajua kwenye maisha kuna mambo mengi sana. Mambo huwa yanakwenda yanabadilika. Kuna watu unaweza ukawa hauko nao sawa, baadaye ukaja ukabadilika ukawa nao sawa na nini. Kuna watu wanaweza kuwa walikuwa hawakukubali, lakini after time wakaja wakakukubali. Unajua ni vitu ambavyo vipo. Hata mimi zamani labda kuna watu ambao walikuwa siwaelewi, ila baadaye nakuja nawaelewa. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu yoyote kwenye maisha kutokana na mambo kama haya ambayo yanatokea. Jambo ambalo la msingi na bora kuliko yote ni kujaribu kumheshimu kila mmoja, ku appreciate kile ambacho anakifanya na kuondoleana vinyongo tu kwenye maisha ya kila siku, au sio? Kwa sababu haufahamu, hauwezi kujua wewe siku yako itakuwa lini, siku ya mwenzio itakuwa lini. Kwa kadri ambavyo tunaposafishiana nafsi, nadhani ni jambo la busara zaidi. Yaani haina mtu akikukosea unaweza kumsamehe, msamehe, unaweza kuongea naye, ongea naye, haiwezekani basi hata kama hujampata huyo mtu basi ikunjue tu nafsi kwamba mimi sina kinyongo na yule mtu, hata kama hatujaongea kinyongo cha, ili ikitokea siku mkionana basi iwe hivyo.